Siri ya nini? Hata Mpenja na vita. Mpenja vita.
Mpenja ana Vita gani?
Vita kubwa sana sasa. Bwana Baraka Harrison Mpenja, mimi kama mwenyekiti wa wasemaji, ndugu yangu, niko pamoja na wewe. Na nikutie moyo ndugu yangu. Unajua kwenye maisha ndio maana watu wanasemaga kufika juu sio shida, shida ni kumaintain ukishafika juu. Unajua kwa nini walisema msemo huu wa Waswahili? Ukishafika juu hasadi zinakuwa nyingi. Yaani kila mtu anataka kufikia, kushusha, kupopoa, kufanyia hujuma nyingi, fitna nyingi, mizengo mingi. Na ukiona unazungumzwa sana ujue ushakaa juu. Ukiona watu wanakuletea mafitna, majungu na nini, ushakaa juu tayari. Kwa hiyo maintain pale. Fanya sana ibada sasa hivi, fanya ibada, mshirikishe Mungu wake, atoe sadaka, Mpenja atoe sadaka, atoe sadaka kidogo. Unajua Mwenyezi Mungu kuna maadui wa siri na kuna maadui wa dhahiri. Ogopa sana kipindi maadui wa dhahiri wakijionyesha. Wasiri wale waache, usiogope. Adui wa dhahiri akijionyesha ndio unakuwa upo kwenye wakati mbaya zaidi. Kwa hiyo bwana, tutatoa sadaka bwana Mpenja, mambo kidogo ya mazuri, maana yake hali sio nzuri sasa hivi.
Anaandamwa.
Andamwa sana. Mpaka nimejisikia vibaya ndugu yangu Mpenja.
Au umejisikia vibaya?
Mimi mfano jana nimeona mashabiki wa Yanga, tumtaki Mpenja mechi zetu.
Yes, nilikuwa nataka nikuulize hapo comment yako ikoje? Wengi wanasema kwamba Mpenja eti hawana bahati naye.
Mimi nikwambie ukweli, no. Tusiingize hivyo vitu. Mimi ukiniuliza, Mpenja ni gwiji kwenye utangazaji huu wa kisasa wa TV. He the legend, apewe heshima yake. Unaelewa? Yaani unaweza kumsifia mtu mwingine bila kumkosea heshima Baraka Harrison Mpenja. Unaweza kumsifia Lionel Messi bila kumkosea heshima Pele. Unaelewa? Yaani ni mtu ambaye kafanya kazi kubwa kwenye hii game ya utangazaji wa kisasa kwenye TV. Haikuwepo, TV rights imekuja, tunaangalia game kwenye TV mfululizo, akatengeneza style yake na ikafanya watu wengi wakafuatilia mpira. Tuache mizengwe. Mtu kapewa kipaji chake kama ambavyo wewe je una kipaji chako cha kutangaza sijui kuhoji, kila mtu aheshimiwe kwenye kipaji chake. Na niwaombe wana Yanga, to be honest kabisa, sijafurahishwa na namna ambavyo baadhi yetu tumemwandama na kumtukana Mpenja moja kwa moja. Sio sawa, yupo kwenye kazi yake. Katangaza mechi nyingi ambazo Yanga tumeshinda, nyingi tu katangaza ambazo tumeshinda, nyingi ambazo zina hata kumbukumbu nyingi katangaza tumeshinda. Kwa hiyo tusimvunje moyo. Bado ni mtu ambaye anapambana kwenye karia yake, anapambana kwenye maisha yake, tusimvunje moyo. Yaliyoandikwa niwaambie Mpenja, niwaambie Azam, sio msimamo wa Yanga. Sisi tunaheshimu Azam kama partners wetu, tunaheshimu watangazaji wote wa pale, anayepangwa yoyote. Hatujawahi si kuandika barua atangaze mechi fulani leo. Yote anayepangwa sisi tunampokea. Ikitokea bahati mbaya amepewa mechi tumefungwa, sawa. Tumeshinda, hewala kwako. Kwa hiyo nimtie moyo Baraka, nimwambie sisi Yanga, kama ulisoma vitu vikakuumiza jana, utani tu wa watu na matokeo yametokea, umejisikia vibaya, basi unaweza ukaendelea shughuli zako. Ila kama kuna yako ambayo unaona unaweza ukajifunza katika yale yaliyosemwa, na wewe unaweza ukajifunza. Lakini naendelea kumsisitiza arudi kwenye ibada na atoe sadaka. Maadui wa siri na wa dhahiri wameshaanza kujitokeza. Hiyo mbaya sana hiyo. Ya adui wa dhahiri akijitokeza, mbaya sana. Nimeona pia kaposti leo Mpenja posti yake moja, nikajua huyu ana stress huyu. Anatakiwa atulie sasa hivi. Ajua, unajua mfano mimi mwenyekiti wa wasemaji, unajua nishaijua mimi ni mkubwa. Umeelewa? Mimi ni mkubwa. Kwa hiyo ikitokea vitu vidogo vidogo utakiwi wewe kureact kuonyesha watu kwamba ukubwa wako una mashaka mashaka. Yaani ukisema kidogo unayumba. Mkubwa lazima usemwe. Mkubwa lazima. Hayati Magufuli alishawahi kusema ukifanya jambo na adui zako kakaa kimya ujue hujawatwanga vizuri. Ukifanya jambo watu wakikuzungumzia nini ujue jambo lako limekwenda. Kwa hiyo ukishakuwa mkubwa jenga kuwa na composure fulani. Unatulia. Mimi leo nimepostiwa mpaka picha zangu niko hospitali. Imagine mtu alikuja kumbe kunitembelea akanipiga picha. Mimi nilikuwa sina, yes, mimi ni mkubwa.
Jojobu. Swahiba wako.
Mimi ni mkubwa kwa George Job, nimemzidi umri, nimemzidi kila kitu yule jamaa. Yeye kanizidi ndoa tu. Ndoa yenyewe ambayo kasaidiwa na yule dada.
Jamani.
Lakini kaja hospitali kunitembelea, mimi ninaumwa, nipo kwenye hali mbaya, akanipiga picha. Lile ni kosa lile.
Hamjakubaliana na swahiba wako.
Mwanasheria hapa kibao amekuja leo hapa kuniomba nimfungulie mashtaka, ngambia utamuua huyu, utamuonea. Nimwambia akafuta. Nimwambia hapa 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 umeteleza hapa. Mimi na wewe tuna utani. Ila sasa hii picha hii hata Aga Khan wenyewe wameuliza. Mimi nilazwa Aga Khan, hii picha umeipiga ndani, alafu kile chumba ni chumba cha watu mahututi. Ile picha haitaki kutoka.
Wewe unaweza ukanipost mimi picha nyingine, lakini hii haikuwa vizuri. Akanielewa, akafuta mdogo wangu. Lakini nilikuwa naweza kumfunga yule na akanipa fidia kubwa. Lakini mtu mdogo sasa ndio unajua ni mwenyekiti sasa, shakuwa mkubwa. Utafanyaje? Kijana nimuelezea akaelewa, nikamwacha, nikamsamehe na maisha yake, atafuta riziki yake yule kijana. Na sasa hivi kama nilivyowaambia anaenda zake kwa Alikiba kule, hajatangaza lakini anataka kwenda kwa Alikiba kule. Kaandika barua kuomba namba Alikiba nichukue mimi huku sina la, wachambuzi wako kama 10 huku, mimi nikichambua kidogo wanikatisha, kwa hiyo anataka kwenda kule. Kwa hiyo nimwambia kijana kwa kuwa kidogo.